Bana, msanii Harmonize pia amegusia swala la yeye mwenyewe binafsi kutoka kimahusiano na mwanadada anaitwa Malaika. Malaika ni moja kati ya mwanamke ambaye kwa siku za karibuni amehusishwa na mahusiano na Harmonize ambaye star huyo kwa hivi sasa yupo busy na anasema kwamba yupo single katika swala zima la mahusiano, hayupo katika mahusiano na mtu wa aina yoyote. Mpaka kwa hivi sasa Harmonize ni moja kati ya star ambaye hapa Bongo anasifika kwamba anapenda wanawake ambao wana shape kubwa, anapenda wanawake ambao wana mzigo mkubwa. Lakini pia akagusia swala zima kama kuna mtu ambaye anataka kwenda, kama mwili wake unamboa na anataka kwenda kufanya surgery, basi ajichange change, baada ya muda mfupi aje amwambie Konde, jamani, kiasi cha fedha ambacho mimi nimefikisha ni hichi hapa, nataka nifanye surgery hii hapa. Yani wewe uonyeshe nia, yeye hapo ndo aweke pesa. Tofauti na hapo hawezi kufanya kitu chochote kuhusiana na mwili wako. Kwa namna moja au nyingine, hii hapa ni namna ambayo labda ata motivate wale wanawake ambao wanataka kubadilisha shape au kubadilisha muonekano wao kupitia surgery. Sasa hii imetoka katika siku ya jana pale ambapo aliulizwa swali kwamba je, inawezekana kwamba ukawa unampenda Malaika? Akajibu kwamba hapana, sipo katika mahusiano naye, ila ni rafiki yangu, ni businessman, mimi ni businessman, yeye hapo ni business woman. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba biashara zetu zinaenda katika sehemu moja, yani target yetu inapofika. Sababu ukimwangalia Malaika ni moja kati ya mwanamke ambaye mimi mwenyewe namkubali na ana muonekano mzuri, na isitoshe pia ana tabia ambazo au vitu ambavyo mimi huwa navipenda. Muonekano wake huwa unanipa mawazo sana. Hayo ni majibu ya kwake Harmonize kulingana na kile ambacho aliulizwa katika interview. Na katika interview hiyo pia kuachia hapo hapo wakaendelea basi kugusia swala zima la yeye hapo binafsi ku date na mwanamke mwingine katika mwaka huu. Basi akasema lengo lake basi itakuwa ni kubwa zaidi katika mwaka huu, basi kudate na mwanamke wa Kiislamu, yani kudate mwanamke ambaye ni Muislamu katika mwaka huu 2025, kwamba 2024 kiisha basi 2025 atadate mwanamke ambaye ni Muislamu. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Ya ndio wale ambao nimekuandalia. Bye bye for now.